Ma taqaddama min dhanbika wama taakhar liyaghfira laka Allah, ili Mwenyezi Mungu akusamehe min dhambika, madhambi yako. Na hata Sheikh Saleh Farsi katika fasiri yake ya Kiswahili alisema hivyo, na hawezi kutuhumiwa. Dhambaka, dhamban ni masdar na dhamban ni sehemu ya dhambi, lakini madhambi yana majina mengi, yanaitwa as-saghair ahyanan, mara nyingine yanaitwa allamam, asayya, lakini wakati mwingine yanaitwa khataa, lakini yanaitwa dhamban, kwa sababu lugha ya Kiarabu ni tajiri sana, kila inapokuja ina maana yake. Si unaona Iblis ahyanan anaitwa ash-shaytan, lakini mara nyingine anaitwa Ibilisi. Si kila wakati tu, mara nyingi. Na hizi ni sifa tu. Kiumbe akimkosea Mwenyezi Mungu mwenyewe tu, yeye na Mola wake, huyo anakuwa Ibilisi. Allah asema fasajadu, wote wakasujudu, illa Iblis, isipokuwa Ibilisi. Kwa hiyo ukimwona mtu ana madhambi na balaa, huyu mwite Ibilisi. Lakini kama amemkosea Mwenyezi Mungu akasababisha na mwingine akakosa, sifa imezidi, hawi Ibilisi, anakuwa shetani. Na mara nyingi ikija kwenye Qur'ani mtiririko ndo huo huo, fazallahuma shaitan, akapata zalal, akatelezeshwa na shetani. Kule alifanya dhambi peke yake, aliitwa Ibilisi. Hapa akamtelezesha mwingine, akaitwa shetani. Basi hivyo hivyo, ukiona bair, ukiona naqa, ukiona jamal, ukiona hilal, ukiona kamar, zina sababu. Kwa hiyo dhambi zikiwa ndogo ndogo zinaitwa jamii as-saghair. Dhambi zikiitwa khata ni zile za kurudia rudia. Inna firauna wa hamana wa junudahuma kanu khatiin. Hapa wamepata kibali cha khata kwa sababu hawajakosa mara moja. Ndio pale Allah asema kana yudhabbihu, sio yadhbah. Yadhbah, yudhabbih, zote ni mudhari', yufidu istimra, fi'lun yufidu istimra. Lakini hapa kumewekwa shada yudhabbihu, tashaddud, si mara moja jambo hili. Ingekuwa ni kidogo tu ingekuwa yadhbah. Si unamwona Nabii Allah Ismail na babake, nimeona usingizini, anni adhbahuka, hakusema udhabihuka. So ni mara moja, kwa upole, kwa upole. Kwa hiyo dhambi ikiitwa as-saghair, ndogo ndogo, dhambi ikiitwa khata ya kurudia rudia, acha lamam, tuje kwenye dhamban. Kwa kawaida miji dhambi ile mikubwa ya kufuru na ushirikina na ulevi na uzinifu, hii inaitwa dhamban. Adhnaba yudhnib dhamban. Kwa hiyo tukifasiri hatukosei, so kuna hurufu khitab, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik, ili Mwenyezi Mungu akusamehe Makosa yako. Tena imekuja ile mijikosa mikubwa. Inakuwaje mtume anasibishwe na makosa makubwa kama haya? Ukifasiri kiukawaida ni sawa, lakini kwa sababu tumeonywa, kwanza kabla hujafasiri itizame makamu ya bwana mkubwa huyu. Haiwezekani mtume ananasibishwe na madhambi makubwa, isipokuwa katika lugha ilivyo. Mara nyingi ikiingia masdar, ikidhifishiwa kitu nyuma yake, ikidhifishiwa kitu mara nyingine, basi inaweza ikawa ni fa'il na inaweza ikawa ni mafuul vile vile. Na mifano hii imekuja ndani ya Qur'ani. Na kama inaweza ikawa fa'il mafuul, kwa nini si tukimbilie kwa mafuul, kwa fa'il tusikimbie kwa mafuul? Ukitazama katika sura Shura, Allah anasema faman taba min ba'di dhulmihi, atakayetubia baada ya makosa yake hayo, huyu ni fa'il. Anasema aya ya kwanza katika sura Shura, anasema faman taba min ba'di dhulmihi, atakayetubia baada ya dhulma yake, dhambi yake, huyu ni fa'il. Lakini aya nyingine kule, wala man intasara ba'da dhulmihi, ibara ile ile, na atakayenusuriwa baada ya kudhulumiwa kwake. Ibara moja huku imekuja ni fa'il na huku imekuja ni mafuul, lakini imekuja zile zile ishara za kuashiria. Kwa hiyo masdar saa nyingine ikidhifishiwa kitu ina uwezo mkubwa wa kuwa fa'il. Mfano wa mwisho katika suratu Mujadala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema wayatanajawna bilithmi waludwan wa ma'asiyati rasul. Maasiya ni masdar, wa ma'asiyati rasul. Sasa ili vitu hivi upate kuvifahamu kwa haraka, ili uione makamu ya mtume ilipo, wanasema kwanza tizama hii aya huku ilikotoka, dalalatu sibaq, imekuja na jambo gani uko ilikotangulia, sababu zake ni nini? Na ukishaliona hivyo, angalia dalalatu siyaq wa dalalatu lihaq. Hivi sasa aya ina mnasaba gani na uko mbele inalenga nini? Mfano kama hapa wa maasiyati rasul, ishu ni Mayahudi humtweza mtume kwa salamu mbaya, asama alaika. Kwa hivyo kuja maasiyati rasul, hii inaweza ikaingia kwamba mtume ndio mwenyewe fa'il au wale walomtendea, lakini ukitizama ile dalalatu sibaq unagundua kwamba mtume ndo kaasiwa. Na sura hii Suratu Fathi ilikuja kile kipindi cha Fathu Makka, na mtume alikuwa akiisoma sana sura hii. Kuja kwake na mtume kukomboa msikiti wa Makka, watu walomdhulumu, kuna mnasaba gani mtume yeye kusamehewa madhambi? Na yeye hana dhambi hata za bahati mbaya, kwanza haziandikwi. Ina maana inaonekana madhambi yaliyokusudiwa ni yalotendewa Bwana Mtume Muhammad, ni makosa alotendewa, na sehemu hizo ziko nyingi. Allah anaambia katika Suratu Ghafir, fasbir anna wa'da Allahi haqqun wastaghfiri lidhanbik, kuwa na subra kwa ulichotendewa. Promise ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli, lakini lete istighfar kwa makosa yako. Mimi nimekwenda kushtaki serikalini, serikali ikaniambia ikani please, basi kuwa na subira, tutaishughulikia haya mambo, lakini na wewe jutia makosa yako. Makosa yangu tena mimi? Ina maana kwa sababu ya mtume ile makamu yake, Tunasema vile alivyotendewa. Ndiyo maana neno la mwisho, ndiyo maana neno la mwisho, hata tukija katika hashia tulikuta neno linasema fastakhraja qalbahu, ulitoleshwa moyo wake, wanazaa ma kana bihi min aladha, ukaondoshewa nyongo, ukaondoshewa maudhi. Wengine hudiriki kusema ukaondoshewa uchafu. Mtume hana uchafu, mimi na wewe hatuna uchafu. Kabla hujafasiri, angalia makamu yake, na ndio maana ametukusanya hapa. Wengine wanasema si uchafu, isipokuwa Mwenyezi Mungu alisema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamina. Lilalamina ni jamu ya alam, lilalamin kwa nyilimwengu zote. Wengine wanasema nyilimwengu zipo karibia 40, wengine 39. Hizi zote Mtume sallallahu alaihi wasallama rehma yake inaingia. Ndio maana alikuwa hana tabia ya kukasirika, kwa sababu anajihisi yeye ni rehma. Na mara nyingine akisema innama bu'ithtu rahma walam ub'ath la'anan, mimi nimetumilizwa rahma na sikutumwa kutukana tukana watu kulani. Innama rahmatun muhdatun, mimi ni rehma nilotolewa free of charge kwenu nyinyi. Ndio maana siku zile ile kalamu ya enzi Mwenyezi Mungu alivyoiumba, Abdallah bin Jabir asema awwalu ma khalaqa Allahu fil kaun khalaqa al-kalam faqala lahu uktub, aliiambia kalamu hebu andika. Wanasema miaka 50 ikawa inaruka ruka inafurahi bila kujua haijui iandike nini. Kisha ikajiuliza sasa furaha inaandika nini? Ikaambia hebu andika qaumu Nuh, watu wa Nuhu wote, man amila salihan fil janna wa man amila su'an fil nar. Anayefuatia hivyo hivyo, kaumu fulani alofanya kheri peponi, kaumu fulani alofanya shari motoni. Kalamu inaandika mpaka ilipofika kwa Mtume Muhammad, kalamu ile ikaandika ummati Muhammadin man amila salihan, atakayefanya mema fil janna, peponi, wa man amila su'an, na atakayefanya maovu motoni. Mwenyezi Mungu akatoa sauti kubwa akasema, taadabu ya kalam, shika adabu kalamu we. Ukizungumza habari za Muhammad usiandike kwa akili yako. Ile taadab, wakasema ikapasuka kalamu, ikamwagika wino, ikaambia sema hivi, kwa sababu huyu ni rehma. Ummati Muhammad, watakaotenda kheri peponi, watakaotenda shari Mola wao anasamehe. Naye maneno yameandikwa haya. Sasa wanasema ingekuwa wama arsalnaka illa rahmatan lilalamina, hii ni jamu ya alim, ingekuwa ni binadamu peke yao, lakini lilalamina ni jamu ya alam, viumbe vyote, ulimwengu zote. Kwa hiyo hata Ibilisi anaingia ndani. Sasa Ibilisi ni wakupata rehma jamanini? Wanasema wanazuoni, alivyopasuliwa alitolewa nasibun, fungu la rehma lisimpate Ibilisi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.